Samueli wa kwanza 16 mstari wa 6 inasema hivi: Walipofika na Samueli alipomwona Eliabu,
Aha. Mstari wa 6 inasemaje? Walipofika na Samueli alipomuona Eliabu,
alijisemea moyoni mwake,
akajisemea moyoni mwake, hakika
hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu
mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu.
ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Samueli alipokuwa Mungu akiwa anatafuta Daudi. Praise the Lord. Mungu alipokuwa anatafuta Daudi alimtuma mtu ambaye anaitwa Samueli, na alipomtuma Samueli ndiye alienda kuwakilisha Mungu pale. Kuna mtu ambaye huwa anawakilisha Mungu ndio sasa aweze kufikia binadamu, mtu wake. Praise the Lord. Tuelewane hapo. Ni mtu Mungu atainua, Mungu ndiye atainua mtu ndiye aakilishe nani? Kama vile aliinua Musa akamwakilisha kule Israeli ndiye aweze kukomboa wana wa Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu hutumika hadi leo. Hata vile tuko hapa siku ya leo, kuna Mungu mtu anainua kwa sababu ya maisha yako. Huyo ndiye atakayetumika kukufikia na kukueleza vile Mungu anataka. Haleluya. Vile Mungu anataka, na kuna mtu Mungu anatafuta, ndivyo nasema, ni huyu na huyu na huyu. Ni wewe katika hii familia. Kama ni wewe sasa tujue ni wewe, kwa sababu maandiko yanasema Samueli alipofika pale sasa akawaita. Haleluya. Alipotumwa na Mungu aende kazi, aende kama vile niko hapa kazi. Yeah. Praise the Lord. Kuna mtu Mungu anatafuta hapa na kile anahitaji hapa ni anointing. Kile mtu huyu anataka ni mtu amebeba zaidi uzito, ako na uwezo mwingi sana wa kusaidia, ako na uwezo mwingi sana wa kubeba taifa zima, ako na uwezo wa kufanya mambo makubwa, na hako hapa. Ndipo Mungu anapoangalia mtu huyu anaona mambo yalibadilika. Mtu huyu anatafutwa kwa sababu mambo yalibadilika. Labda hata kwenu wewe ndio wa mwisho kifedha, hata kwa wale wengine labda wewe ndio wa mwisho, sijui, labda wewe ndio hauna kitu, lakini haijalishi. Mungu kuna mtu anatafuta. Hata alipofika kutafuta Samueli hapa, Daudi hapa, alikuta wengine kwanza. Praise the Lord. Alikuta wengine. Hebu tusomee tena, rudia mstari wa 6.
Walipofika na Samueli alipomwona Eliabu,
Walipofika na Samueli alipomuona Eliabu,
alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu.
ha? Hakika yes, Basi alipofika sasa, alipokuwa anaenda kutafuta, akasema, akajisemea moyoni wake, sasa labda ni huyu mpako wa mafuta wa Mungu ni huyu, lakini nasema kwamba hakuwa huyo, alikuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa nani? Alikuwa wewe. Kuna mtu Mungu anatafuta amjulisha wema wake. Kuna mtu anatafuta, lakini ukikuta mtu wako na mizaa anafikiria labda ni kawaida tuko naye hapa, labda ni mambo ya hapana. Kuna mtu Mungu anatafuta, na Mungu hako serious, nilisema mambo ya Mungu hayafanywi kama ya wanadamu. Anafanya tu, nenda ukatafuta watu, enda kwa jeshi hapo, nitakuonyesha ile kazi utafanya. Sasa kati ya hii familia wewe mko wangapi? Kati ya hiyo familia ya Jesse hapo, si yako na watoto wengi? Si hata kwenu mko wengi? Praise the Lord. Sasa huyo mmoja ambaye Mungu anatafuta ni nani? Ambaye sasa ndiye anastahili anointing hii, ndiye anastahili mafuta haya, kwa sababu wale wengine wanaumia, wale wengine wanahitaji msaada. Ni nani huyo Mungu ameangalia akaona ndiye ako na ile roho ambaye Mungu anataka? Kuna mtu hapa ako na ile roho Mungu anataka, na huyo Mungu amekuwa akitafuta. Enda sasa umwambie afanye hivi na hivi na hivi. Mtumishi wangu, enda sasa, utakapofika huko nitakuletea huyo mtu hapo. Haleluya. Usiingie kwa nyumba ya Mungu na mizaa, usiingie kwa nyumba ya Mungu na ukawaida. Jua ya kwamba kuna kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwa maisha yako, utoke chini uende juu. Praise the Lord. Kuna mahali mnastahili kupitana. Daudi ako huko kichakani huko, hao wengine wako hapa nyumbani, lakini watapitana. Ule ndiye ataendewa kule, akuje apitane na ndugu zake, achukue nafasi iliyo yake hapa. Praise the Lord. Kule ulitoka ukasunguka ukasunguka ukafika. Jua ya kwamba kuna kitu ndani yako, hivyo ndivyo ninasema. Na vile Mungu amekuleta hivi, kuna kitu anataka kufanya, kuna mafuta anataka yashuke juu yako ili uweze kuwa msaada. Mambo yale uko nayo si leo yameonekana, ulionekana kitambo. Praise the Lord. Hiyo roho yako unyenyekevu ulionekana kitambo. Ni vile mtu yeyote yule aliyebeba.
Uwezo wa Mungu, anapigwa vita. Nani hakupigwa vita? Ni Yosefu. Ni Yosefu hakupigwa vita? Alipigwa vita. Sasa jua ya kwamba kuteseka kwako ni vitani umekuwa, ni vitani huko. Kuhangaika kwako, maisha yote haya yote unapitia ni vita. Lakini ujue wewe ndiye Mungu anatafuta siku ya leo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Kuna mtu anatafuta, kuna mtu Mungu anatafuta. Na sema ni mimi. Sema ni mimi. Kuanzia leo nitatumika. Sema kwa sauti, sema nitatumika kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo nitasimama na nitatumika kwa jina la Yesu. Aha.
Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia,
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia,
usiangalie sura yake
usiangalie sura yake
na urefu wa kimo chake.
na urefu wa kimo chake.
Mimi nimemkataa kwani siangalii mambo kama wanavyoangalia binadamu wenye kufa.
Yes. Unasikia vile Mungu anasema? Sasa ndio Mungu akamwambia, sasa wacha kuangalia hizo vitu unaangalia. Mimi siangalii zile vitu huwa mna. Okay, ninaposimama hapa Mungu anasema kweli nini? Anasema nikuambie uangalie uweze kufuata sana na kutaka kujua ni nini Mungu huwa anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Uliza ni nini Mungu huwa anaangalia? Ni kitu gani hicho ambacho Mungu huwa anaangalia? Ni mioyo minyenyekevu, utafute roho nyenyekevu. Praise the Lord. Ni roho ya upendo, utafute roho ya upendo. Kwa sababu pasipokuwa na roho ya upendo hautaonekana. Kuna kitu ambacho Mungu anaangalia, hakiko kwa binadamu, hakiko kwa hao watoto wengine wa Jesse. Praise the Lord. Kwa sababu ukisikia anasema hapana Samueli, hicho kitu unaangalia, mimi siangalii kama wanadamu. Kuna kitu ninaona, kumaanisha kuna kitu kilikuwa ndani ya Daudi ambacho hakikuwa ndani ya hawa wengine. Praise the Lord. Kumaanisha kuna kitu kiko ndani yako ambacho hakiko kwa wale wengine. Ninaamini kuna kitu Mungu aliona ndani yangu ambacho hakiko kwa wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye akaweza kunitoa safari yoyote nikafika wapi? Hapa. Hata wewe hiyo safari yote umetolewa ndio ufike hapa. Nataka kukuambia siku ya leo kuna kitu Mungu ameona ndani yako ambacho hakiko kwa wale. Utakapotaka kujua na kuelewa na ufanye vile Mungu anataka, hakika utakuwa wa tofauti kwa jina la Yesu. Mungu atakutumia na atakuinua. Haleluya. Yale umepitia ni mahangaiko ya dunia ya kuwa ya kile umebeba ni tofauti na wale wengine. Mateso yale umeteseka ni sababu kile uko nacho ni tofauti na wale wengine. Hata tukija kuangalia hapa Daudi ndio tunasikia ako huko kichakani anapigana na simba. Praise the Lord. Ako huko anapigana na simba na ndubu, lakini hao wengine hatuambiwi wanapigana na simba. Hayo mambo umepitia na hizo shida umekula ni simba zile umepigana nazo, lakini jua ya kwamba kuna kitu ndani yako tofauti na wale wengine. Ikiwa utakubali tu angalia mambo haya siku ya leo na unyenyekee mbele za Mungu vile Mungu anasema, utakuwa wa tofauti. Mambo yako yatakuwa tofauti, kazi zako zitakuwa tofauti, nyumba yako itakuwa tofauti, watoto wako watakuwa tofauti, kila kitu chako utakachokifanya kitakuwa tofauti. Haleluya. Ni vizuri kujua kabisa na kufuatilia vile Mungu anataka, kwa sababu kama nimesema tutaenda na mizaa tutachelewa na tutakaa sana. Kuna kitu Mungu anaangalia. Unaweza fikiria uulize ni kitu gani hicho kweli? Kwa sababu Mungu alimwambia hapana, Samueli, si huyo, si huyo. Mimi siangalii kama nyinyi, siangalii kama mwanadamu. Hicho kitu Mungu alikuwa anaangalia, wenda ikawa kiko ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iwe ni wakati ambapo Samueli anasema niitieni fulani, niitieni Daudi, huyu ako kwa kichaka huko pia, huyo mtoto mnasema hamkumbuki ni nani, mleteni hapa. Akiitwa anakataa. Iwe ndio wakati labda unaweza itwa useme hapana, ama ucheleweshe mambo yako, ama ufanye vile unataka, muda uishe. Daudi anaitwa anakuja mbio. Praise the Lord. Analetwa mbio mbio, analetwa mbio mbio, ndiye akuje sasa achukue anointing. Kile Mungu anataka uchukue hapa ni kitu tofauti na zile na wale wengine. Praise the Lord. Mungu amejua wewe utawasaidia. Mungu amejua roho yako iko na huruma. Mungu amejua roho yako haina kurevenge. Praise the Lord. Tunaelewana?
Mungu amejua roho yako itafanya mambo yale anataka, na ndio maana alikuunganisha hapa. Vile tu alikuleta hivi, na wewe kuwa mwangalifu zaidi. Haleluya. Niachie kazi iliyo yangu, niseme huyu ni wa fulani. Praise the Lord. Niseme niulize Mungu ni huyu, aniambie ni huyo. Huyo ndio nilikuwa nimekuletea umwekee hayo, ni yeye. Niachie kazi iliyo yangu, nimuulize Mungu ni huyu, huyu ndiye anapokea hii, ni huyo, mpatie. Bwana Yesu asifiwe. Achia mtumishi kazi iliyo yake, wewe simama kwa nafasi yako. Unasikia kuna kitu Mungu anaangalia. Ukae ukijiuliza, Mungu ni nani ako nacho? Ni mimi? Utasikia akikwambia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninajua kuna kitu kiko ndani yangu hakikuonekana kwa wale. Haijalishi wewe ni watatu ama ni watano ama ni wa sita ama ni wangapi ama ni wa mwisho, Mungu haangalii kama wanadamu. Pale ile namba uko naye, iwe ni watatu kuzaliwa, ni wa pili kuzaliwa, haijalishi ulizaliwa nje ya ndoa, kama ni wewe, ni wewe. Praise the Lord. Si hata Jefitha alipata? Haleluya. Jefitha si alipokea? So haijalishi kule umetoka, kile cha maana ni Mungu aseme ni huyo. Haleluya. Atakaposema tu ni huyu, haya mambo mengine yote yatakuwa sawa. Simama na Mungu, muombe Mungu, nyenyekea kwa Mungu, fuatilia sauti ya Mungu. Huu mwaka wa 2026, andika matarehe, umwambie Bwana, mimi nitakufuata na nimeamua na sitabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sitapigana na neno, sitapigana na watumishi, nitasikia sauti yako, nitaifuatilia. Huu mwaka sitaki dhambi. Haleluya.
Amen.
Umwambie Bwana, huu mwaka sitaki. Hata kama kila wakati mawazo yako yanaibiwa, ukatae vile tumeomba hapa siku ya leo. Umwambie Bwana, nilinde sasa, kwa sababu nimeamua raundi hii nitajua kile ambacho Mungu uliniahidia. Praise the Lord. Anasema sasa mimi siangalii kama wewe, siangalii kama nyinyi. Hapana. Haleluya.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Binadamu huangalia uzuri wa nje,
Binadamu binadamu huangalia uzuri wa nje,
lakini mimi naangalia moyoni.
Lakini mimi naangalia moyoni.
Kisha Yese akamuita Abinadabu na kumleta mbele ya Samueli.
Rudia tena.
Binadamu huangalia uzuri wa nje,
Binadamu huangalia uzuri wa nje. Ndio Mungu akamwambia hapana, binadamu huangalia uzuri wa Ndio nimesema vile umekuja hapa usidhani kile kitu ambacho unafikiria ndicho Mungu ataangalia, hicho ataangalia.
nje.
Tuko pamoja?
Yes.
Mungu haangalii uzuri wa nje, haangalii hizo vitu watu wanasema ndizo wanaangalia. Wacha tuangalie mrembo, wacha tuangalie muhandsome, si ndio? Haangalii hizo vitu, ana hizo, anaangalia. Tuendelee.
Binadamu huangalia uzuri wa nje,
Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi Lakini mimi naangalia moyoni.
lakini mimi naangalia moyoni.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia binadamu, ninajua wanaangalia uzuri wa nje. Kiangalia kijana ni msawa, ako smart, amesimama vizuri, hajakuwa kombo, wanasema ni huyu. Praise the Lord.
Amen.
Lakini si huyo, si huyo, anasema sio hivyo, mimi naangalia moyo. Sasa nataka kila mtu aangalie moyo wake, tuone kama moyo unakubalika leo. Praise the Lord. Si ndio hiyo? Kila mmoja angalia moyo wako saa hii, kwa sababu unasikia Mungu anaangalia moyo. Wakati wote unaposikia tunasema hapana, wacheni na wivu, wacheni usherati, wacheni uzinzi, wacheni, kuna mpaka uzinzi wa mawazo, usherati wa kimawazo, si ndio? Praise the Lord. Toa hii, toa wivu, toa ukabila, toa masengenyo, toa hizi zote. Ni moyo unatayarishwa ndio sasa Mungu aweze kuuona. Praise the Lord. Mungu akiona moyo aweze kukukabidhi kile ambacho alikuahidia. Praise the Lord. Anasema mimi siangalii kama wanadamu, mimi ninaangalia moyo. Wanadamu wanaangalia nje, uzuri wa nje, urembo wa nje huo, lakini hapana, siangalii hiyo, ninaangalia moyo. Nataka tuangalie moyo kuanzia leo, tuambie Mungu atusaidie. Ikiwa mioyo yetu inatuzuia kufika kwa ahadi zetu, tuambie Mungu kuanzia leo tusaidie. Haleluya. Mioyo yetu inastahili kuwa mioyo ya kubondeka, kunyenyekea mbele za Mungu. Vile nilisema hata asubuhi hapa, tunafaa kumuona Mungu kwa njia ya kunyenyekea, kwa njia ya kujishusha kwa Mungu, pasipo kukasirika hizi mahasira ambazo za kupoteza tu.
Utabeba mtu mwezi mzima, miezi 2, umpeleke wapi? Tengeneza roho yako kuachilia mara moja. Hata ukikutana na mtu ametenda kijambo kiovu mbele zako, kidogo kidogo tu hivi, isikae sana. Roho yako iwe ni ile ya kutoa haraka. Hiyo ndio roho Mungu anatafuta. Oneni Daudi ambaye tunatafuta saa hii, story yake mnaijua. Kila kitu yeye ni kunyenyekea tu. Kidogo kidogo yeye ameanzia kulia tu. Anamwambia Bwana tu kuja tu nisaidie, si ndio? Haleluya. Lakini kuna wengine hapa wakubwa zaidi ya yeye hata mwili na wako sawa labda. Na ndio hawa Samueli anaangalia anasema na kweli Mungu anajua kuchagua. Lakini Mungu hakuwa anaangalia hizo vitu. Praise the Lord. Haijalishi sasa wewe kule umetoka, haijalishi vile huko, hauna pesa uko nazo, hiyo sio shida. Kile Mungu anasema ninaangalia moyo. Kile Mungu anataka kuona ni moyo, moyo wako. Moyo wako ukikubalika leo, mambo yote yatakuwa sawa. Praise the Lord. Moyo wako ukikubalika leo, kila kitu kitaenda sawa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa tengeneza moyo. Mimi na wewe na ule mwingine tutengeneze moyo. Moyo wako uwe wa kusamehe. Moyo wako uwe wa kupenda watu. Moyo wako uwe wa kuachilia maneno. Praise the Lord. Hata akija ule alikukosea, unaweza kumsaidia kwa sababu ulisahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata akija ule mtu alikutukana, unaweza kaa na yeye tena umwambie nimekusamehe na mambo yaliisha, hata nilisahau, kwa sababu amekuja na kunyenyekea. Hiyo ndio mioyo Mungu anataka. Hizo ndizo roho Mungu anataka, si roho ya kulipisha, si roho ya kupigana mpaka dakika ya mwisho, kurevenge kila wakati. Hapana, ni roho ya kunyenyekea, roho ya kujishusha. Kuna roho anatafuta, kuna mtu Mungu anataka asaidie wale wengine. Kile kinakuja kuwekelewa juu yako ni kitu kubwa. Ufalme. David si ni mfalme sasa? Yes. Yes, David ni mfalme. Na ndiye huyu alikuwa anatafutwa katika hii familia yote, ni mfalme. Kama unajua kile unatafuta hapa, utatunza sana yale mambo unafanya hapa, yale mambo unafanya barabarani, yale mambo unafanya ukiwa kwako, utatunza kwa sababu utataka kujua wewe ni nani katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kitu unafuatilia hapa kila wakati unapokuja Sundays, unakuja unafuatilia, ujue niko na hakika saa hii unafaa, kila mtu anafaa kuwa sasa anatunza laini yake sana na Mungu, kwa sababu amejua kuna kitu tofauti kilicho ndani yake. Wakati nilijua kuna kitu Mungu ameweka hapa ni tofauti, sikutaka michezo, sikutaka mizaa, sikutaka ukawaida. Niliacha yale ya zamani, nikaanzia mambo mapya ambayo yatanisaidia kufika hapa nimesimama leo. Praise the Lord. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Unapogeuka ugeuke kabisa, ujue ya kwamba kuna mambo tofauti. Niko na hakika na narudia tena, hauko hapa by mistake. Hauko hapa ati umekosea. Hapana, Mungu amekutoa kwa wale familia ile ingine, kwa wale wengine nyinyi wote vile mlivyo. Hata kazi ziweka hapo, nyumba yote weka hapo. Vile nyumba yote inatoshana hivi, weka yote hapo, changanya hapo. Kuna kitu Mungu ameona kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utatafuta kitu hiki kwa upole na kunyenyekea kwa Mungu na uanzie kubomoa zote ambazo Mungu hataki ziwe ndani yako, hakika kuna mambo mengine Mungu atakuja anayaweka juu yako tu hivi. Atatuma Samueli. Praise the Lord. Atakapokuja kile atawekelea juu yako kitakuwa msaada wa wote. Mtu wa aina hii ndiye udharauliwa sana. Mtu wa aina hii ndiye huonekana mwanzo akiwa hana uwezo wowote. Mtu wa aina hii ndiye huonekana ni kama afikirii. Praise the Lord. Tuko pamoja? Mtu wa aina hii ndio anaanziaga hivyo. Usiku hivyo ukiona mambo kama hayo ujue ni wewe, ujue ni mimi. Mimi ndio ninaonekana hapana, sielewi kile ninafanya, lakini ninaelewa. Sasa kinaonekana kile alikuwa anafanya ndio tunakiona saa hii. Hivyo ndivyo iko kwako siku ya leo. Mwanzo utaonekana kama uko na wazimu. Huko nyumbani utaonekana kama hauelewi chochote, lakini jua ya kwamba hata Daudi hatumuoni hapa wengine wakiitwa. Haleluya. Jua hata hapa tunasomewa saa hii, unasikia Daudi akitajwa? Hapana, lakini hako ni vile hayuko hapo, anaonekana huko yeye, toka hapa enda huko. Wewe ndio unafaa kwenda huko, na huko anatumwa ni simba ziko huko. Haleluya. Wewe unazunguka mji hapa, ni simba ziko huku, ni mapito, ni hali ni ngumu, jua ndio hii inawaka. Lakini katika hiyo hali Mungu akakuunganisha na madhabahu. Praise the Lord. Katika hiyo hali Mungu akakuunganisha na mtumishi, akakuunganisha na mahali ambapo kabisa laini yake iko. Praise the Lord.
Ukijua na uombe, nilisema wewe enda uombe. Enda muamini Mungu, mwambie Bwana nisaidie kujua pale nimesimama. Haleluya. Sijazuia ndio uweze kutumika, uweze kujua kuna Mungu. Ni wewe Mungu alikuwa anatafuta usaidie wengine, hata wanapokuta wanateseka. Basi nikasema hapa, ukiona wanahangaika na huko, jua kwamba kuna mahali unachelewa sasa, na wengine wanakuhitaji, uharakishe ukawasaidie. Hesabu hasara ukisikia mmoja amekufa na hujamfikia. Hata kama ako na miaka 70 ama 90, ukisikia amekufa na 90, useme ai, na siangengojea ingine mmoja ndio niwe nimefika. Uhesabu hasara. Uhesabu hasara. Kwa sababu unajua kile unafanya, kwa sababu saa ile unafuatilia na njia hiyo, unafuatilia na njia hiyo, kumaanisha sasa umefunganisha yale ambaye angekuchelewesha uko sawa, sasa ni Mungu anakutayarisha. Sababu wakati unatayarishwa na Mungu hautahangaika, si ndio? Pale sijafika saa hii silalamiki kwa sababu si kwa sababu yangu. Mungu mwenyewe ako na mimi na ndiye ananipeleka. Tuko pamoja. Lakini nitahesabu hasara, nimwambie Mungu, si huyu angenikuta, si ningemkuta huko. Si ningemkuta siku hiyo Mungu, nifanye ile kazi ulinituma kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Daudi atakuwa mfalme na atasaidia sasa. Atakuwa mfalme. Wakati umekuwa mfalme, si unafanya kile unaweza, kile unataka. Ufalme ni kitu kubwa zaidi. Unaweza hata kutaka upee mtu shamba. Ufalme uko na mashamba. Unajua hivyo? Ufalme uko na magari. Ufalme uko na kila kitu. Ufalme utaingiza mtu kazi. Unaweza enda tu hivi unashika huyu kijana, unaingiza kazi, ni wa familia. Praise the Lord. Unamwambia sasa ni kazi ilikuwa na shida, wacha nikuingize kazi. Unataka polisi ama ni gani? Ingia. Sasa huo ni ufalme, ndiye huu unatafuta. Ndiye huu Mungu anasema kuna mtu ninataka hapa ndiye aende asaidie wale wengine. Hata kama ni sauti itawekwa hapa, itakuwa inasema funguka kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Itakuwa inasema wewe nenda, enda na uingie, nimekutuma. Enda na uingie. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Enda na uingie. Na kwa sababu ni wewe Mungu alikuwa anatafuta na ulipata anointing hiyo na iko juu yako, itakuwa hivyo hivyo ambavyo umesema. Na Mungu alikuweka kwa nafasi hiyo ndio utumike hapo hivyo. Praise the Lord. Saa hiyo unatumika hivyo, wewe ni mfalme. Sema sina shida.
Sina shida.
Sema mimi si maskini.
Mimi si maskini.
Kwa jina la Yesu. Haleluya. Tusome.
Kisha Yese akamwita Abinadabu.
Kisha Yese akamwita Abinadabu
na kumleta mbele ya Samueli.
Akamleta hapa mbele ya Samueli.
Lakini Samueli akasema,
Lakini Samueli akasema,
wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Akamwambia hata si huyu.
Yese akamleta Shama.
Basi wanahesabiwa hawa ndio hawa.
Samueli akasema, Amen.
Haleluya. Unasikia vile Mungu anasema?
Yes.
Yes. Yese akaleta kijana mwingine, huyo wa kwanza umemuita Abinadabu.
Abinadabu.
Akamleta Abinadabu. Lakini Samueli akasema hapana, si hata huyu. Akaenda Yese tena akaleta Shama. Akamleta Shama, naye Samueli akasema tena hapana, si huyu. Haleluya. Unaona vile wanasema si huyu?
Yes.
Ili wafike kwako. Ili wakufikie wewe.
Yes.
Kuwa mwangalifu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisema si ule wa kwanza. Ndio, walisema si dada yako first born ama second born ama wewe kama ni wa kwanza, walisema si second. Wakasema si huyo mwingine. Wakasema wewe unawajua. Wakasema si huyo mwingine. Okay. Sasa walisema ni wewe. Hebu saa ile uangalie, saa ile walisema ni wewe, uone vile unaendelesha huyo Mungu. Si ndio? Na kwa sababu walisema ni mimi, na kwa sababu walisema ni wewe. Yes. Wakisema ni wewe alafu waanzie kusinzia hapo ati unataka kulala. Haleluya. Ati waseme ni wewe lakini ukiingia hapo unataka na wanakungojea. Haleluya. Ambia mwenzako kuwa mwangalifu sana. Samueli akamwambia, Yese akaleta Shama. Akasema hapana, si huyu. Tuendelee.
Yese akamleta Shama. Samueli akasema, Wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Akasemaje? Wala Si huyu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Yese aliwapitisha wanawe wote saba.
Yese akapitisha wanawe wote saba, watoto wote saba, wavulana wote saba.
Mbele ya Samueli.
Mbele ya Samueli.
Lakini Samueli akamwambia,
Lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa.
Basi akamwambia hakuna hata mmoja amechukuliwa hapa, na wote wamepita saba. Praise the Lord.
Amen.
Sasa nataka uangalie kule wewe umewekwa. Ukisikia hivyo uangalie kule umewekwa. Ni kama wanaposema Yese akaleta watoto wote saba, ni kama Yese hana mtoto mwingine, si ndio? Na si hata huyu David ni wake, lakini kwa nini anasahaulika? Ni hivyo unaona upigiago simu siku hizi. Haleluya. Unapigiago? Haleluya. Si ni hivyo tu. Ni hivyo unaona siku hizi hakuna mtu anakutafuta. Itakuwa ngumu wewe unataka utafutwe mahali ambapo wakati ambapo si wa kutafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka niwaeleze hii? Itawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Maandiko yanasema akawapitisha watoto wote, lakini Samueli akamwambia, kwa watoto hao wote umeniletea saba, sijapata mwenye Mungu anataka. Sasa Jesse sijui kama anaangalia, anauliza kwani anataka mwingine gani? Kwani anataka mwingine gani? Anataka mwingine gani? Ona vile umesahaulika, ona vile unatembea, ona vile unakataliwa, ona vile ulikuwa, ona vile umekuja. Hata ukijaribu kukaa kama wao wanakataa, hata ukijaribu kuweka biashara karibu na wao wanakataa, hata ukijaribu kusaidiane hawataki. Uko mbali, uko mbali, uko mbali. Kazi yako ni ya kunyenyekea, kazi yako ni ya kumtafuta Mungu, kazi yako ni kujishusha kwa Mungu, kazi yako ni kufunga masikio usisikie vile wanasema kwanza. Kazi yako ni kupigana vita. Haleluya. Mpaka utokelezee ukuje hapa mbele. Haleluya. Wewe ndiye Mungu anatafuta. Wacha uoga. Haleluya. Ambia mwenzako wacha uoga. Utakaposimama vizuri, familia yenu itapona. Wacha uoga. Utakaposimama vizuri, mji wenu utapona. Mwambie wacha uoga. Utakaposimama vizuri, taifa lenu litapona. Haleluya. Mwambie wacha uoga. Utakaposimama vizuri, mataifa yatapona. Kwa jina la Yesu. Usijidharau. Haleluya. Tuko pamoja? Acha kujidharau, ni wewe tu. Ule anatafuta watu saba wamepita, lakini hayuko hapa. Sasa sijui labda tuambiwe anasemaje kutoka hapo.
Alafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa?
Alafu akamwambia, je, Wanao wote wako hapa? Sasa Samueli amestuka. Sasa wote wameisha, na Mungu alimwambia kutoka kule, wewe henda kwa Jesse, huko niko na kazi huko. Sasa amefika, watoto wote saba wamepitishwa na hajaona hata mwenye anataka. Ndiye anamuuliza sasa, unataka kusema watoto wote wako hapa? Baba yake asemi wakati wamefika saba, akasema asemi wakati wa saba ameingia, baba yake si ndiye angemwambia kuna wacha niendee mwingine wa nane. Sasa Samueli ndiye anarudi kuuliza kwani wameisha, kumaanisha baba ako silent, amenyamaza, si ndio? Kumaanisha amenyamaza. Hivyo ndivyo wanaitana get together na witu. Haleluya. Wanaandikia wale wengine barua yako inasahaulika. Yako inasahaulika. Majina yako hakuna. Wanakuja kukumbuka na mliandikia. Mliandikia fulani barua ya kuja hapa. Hapana, ni kama haikuandikwa. Oh, huyu alisahaulika kwa sababu labda mambo sio vile wanataka.
Wanataka. Mimi nakuambia wachana hayo mambo, wacha kusukumana na wao. Mimi nakuambia kuja, umepatiwa nafasi. Kuja ukutane na Samueli. Praise the Lord. Akuambia vile inafaa kuwa, ndio utakapopitia hapo wewe utapita na ndege. Praise the Lord. Hautaenda hivyo mmoja mdogo.
Lakini amekwenda kuchunga kondoo.
Lakini hayuko hapa, ameenda kuchunga kondoo.
Samueli akamwambia, mtume mtu amlete.
Samueli akasema, tumeni mtu sasa akimbia huko amulete hapa.
Sisi hatutaketi chini
Sisi hatutaketi chini
mpaka atakapokuja hapa.
mpaka atakapofika hapa.
Hivyo Yese alituma mtu.
Haleluya. Unasikia vile sasa heshima yako imeanzia kuingia. Heshima inaanzia kuingianga hivi. Inaanzia kupita ni kama ingii. Si ndio? Inaanzia kuja ni kama haikuji. Inaanzia kuja ni, unaona kama unatumika hivi, unaona kama uko wazimu ama umepotea. Nataka kuambia heshima inaingianga hitu hivi. Unaheshimika tu. Unakuta watu marafiki hapa wanakupenda mpaka iko siku nikasema hapa, wewe unasema hauna marafiki. Hauna marafiki, tafuta Mungu uone iko siku hauna tosha. Hicho kipawa chako kifanya kazi. Hicho kitu umewekwa na Mungu kifanya kazi uone. Haleluya. Ukute wale marafiki watakutafuta ni wengi zaidi. Utakuja kulia machozi ukiangalia unashindwa, kwani nilikuwa dunia gani? Kwani nilikuwa wapi? Tumika vile inastahili Mungu akuingize kwa ofisi yako uone kama hautabebwa hivi juu. Si unaona watu wanabebwa. Haleluya. Praise the Lord. Kuna watu hawawezi enda town peke yao na miguu. Na akienda huko na gari lazima iwe tinted na iko full, kioo iko juu. Kwa sababu watu watatokea kumbeba, watamchomoa kwa steering. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu upewe historia ya watu hawa kidogo, uambiwe huyo mtu kuna siku alikuwa anatembea mpaka anasalimia mtu ananyamaza. Ama sio hivi? Hivyo tu. Huyo huyo kuna siku alikuwa anasalimia mtu ananyamaza, anapita. Lakini ndiye huyu tena tunaona hapa hatoshi. Kwani iko nini hapo? Iko nini hapo ndani hapo? Ambaye sasa ukielewa leo uelewe ni nini inafanyika hapa. Daudi ndiye huyu ameanzia kuheshimika. Mambo yameanzia. Ako wapi? Anaambiwa hako mmoja, lakini ako huko. Anasema kuanzia saa hii. Heshima ya kwanza ni kwamba hatutaketi mpaka huyo mtu afike hapa. Heshima imeanzia. Amekuwa mfalme. Praise the Lord. Si unaona mfalme akiingia watu wanasimama. Haleluya. Anamaanisha kuanzia saa hii hatutaketi mpaka mfalme afike. Huyo mnasema hamjui kule hapa, huyo mnasema kwa gani huko, huyo ndio tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikuonyeshe vile siku ambayo haiko mbali, ukinyenyekea unamjua Mungu vile utakuwa unangojewa mahali hivi. Unafika hapo wote wanasimama na shangwe. Haleluya. Ni huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Hayo ndiyo mambo Mungu anasema kuna mtu anatafuta hapa. Kuna mtu anatafuta hapa. Samueli amefika. Haleluya. Samueli amefika kwenu. Haleluya. Na ni mtu anataka watu wote kuhesabiwa. Kuna mwingine hapa ako huko. Hatutaketi mpaka afike hapa. Hatutaketi ni mpaka huyo afike. Sasa wanangojea. Huyo anangojewa ni wewe, ni wewe. Ni wewe, umehangaika, umeita, umeongea, imeisha. Ai, mambo yamekuwa mazito, ni wewe. Ni wewe. Haleluya. Haleluya. Ni wewe uko na hiyo neema. Ona wakati ule Mungu alianzia kukuletea mambo haya uko nayo. Hata mengine ukisema hivi mtu anashtuka. Ona yale mambo uko nayo. Kuna mtu, kila mtu ako na mambo hapa. Kuna mtu ako na maneno hapa. Wengine yalikuja mapema sana. Yalikuja mapema. Hata matendo yako peke yake ukiyasoma tu hivi atakwambia hii ni mimi hapa. Hii roho ilikuwa laini hii ni yangu hii. Lakini nimeipoteza hapa. Nimeipoteza hapa nje hapa. Nikiona kama ni kawaida hapa ndio nimecheza hapa. Naenda hivi, naenda na ukawaida. Narudi hivi, nachukua ukawaida. Naenda hivi, usipende ukawaida saa hii. Hii nafasi ni ya mwisho. Praise the Lord. Tuko pamoja. Mungu anaitana. Nimesema Samueli amekuja na ameenda kwa familia yenu na tayari amefika hapo. Na ako hapo sasa. Amepitisha wa kwanza. Amepitisha dada yako mwingine. Amepitisha wa tatu. Amepitisha mwingine. Amekufikia wewe. Ndiye anasema kwa saa hii, sababu huyu wako hapa, huyu ndiye tulikuwa tunatafuta, huyu amefikia wewe saa hiyo. Ndiye anasema hatuketi mpaka sasa Huyu mtu achukue kile kilicho chake. Hatuketi na ukweli, hatuketi kiroho. Haleluya! Ukweli kiroho hatuketi. Kwa yule ambaye ameingia sahi na ameamua na tunaenda, hatuketi ni mpaka aingie. Hata mimi nasema siketi mpaka aingie. Haleluya! Nitamtaja kwa Mungu mpaka Mungu, mama alienda kwa mfalme mpaka akachoka, si ndio?
Yes.
Nitaenda hapo mpaka nimweleze